Ama dunia sasa hivi kweli, sasa hivi dunia imeharibika. Hii sasa hivi dunia si dunia ya kupiga hii. Hii si dili.
Ndugu Waislamu, msiokuwa Waislamu, yoyote anayeguswa na
Mtu hana, anachangisha pesa za msikiti, hana hata ile sura, ile haiba ya kuwa kwamba huyu ni mcha Mungu, huyu hata huyu hata huyu.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sasa huyu kujifanya mtoto mjini huyu. Subiri sasa. Ngoja nimsikilize.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaikum mzee wangu. Alhamdulillah.
Naam.
Bwana mzee wangu, kwa jina nijitambulishe mzee wangu. Naitwa Mohamed Rasul Mohamed. Natokea msikiti wa Popo, kijiji cha Ruhenda, mkoa wa Kigoma. Mzee wangu, nadhani kimbunga hiki cha Hidaya umekishuhudia na umekiona. Ya Allah. Mungu anatupa mitihani yake, anataka kutuonyesha kwamba
Sikia.
sasa hiki kimbunga kimeleta balaha kubwa, imeleta msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Viumbe wengi wamepotea. Msikiti wetu Masjid Popo paa limeruka, umevunjika, mikeka imeruka juu, hata ili kuangukia hatuioni mpaka sasa. Msikiti watu wanaswali huku mvua ikinyesha wanaloa. Ya Allah, viumbe vya Mwenyezi Mungu. Sasa nimetoka hadi huko, nimekuja Dar es Salaam, nimekuja huku Bagamoyo kuchangia chochote ulichonacho shehe wangu.
Bwana inshallah nitachangia.
Naam.
Nitatoa kwa ajili ya Allah na nitachukua kwa ajili ya Allah.
Basi inshallah.
Ila kuna kitu kimoja.
Naam.
Unasema umetokea wapi?
Nimetokea Kigoma shehe wangu. Na mzee wangu nikwambie.
Ah, basi. Basi bwana.
Ukifa kwa Mwenyezi Mungu unaenda kukaa na Nuru Hain, malaika mzuri kuliko wote.
Mashallah.
Na ukitoa shilingi 5,000 unakaa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu
Ya Allah.
ya Rasul.
Naam shehe wangu, ulichojaliwa.
Naam.
Hili begi kama unavyoliona ni pesa hizi za waumini na watu wenye moyo safi wenye kuchangia msikiti wetu. We pepo Hidaya wewe.
Haya sasa. Wewe bwana umesema unatoka Kigoma.
Naam.
Na huu msikiti Popo
Ndio naam. Masjid Popo.
umezuka paa. Hivi unataka kuniambia wewe wananchi wa Kigoma wote Waislamu wa pale wameshindwa kuchangia pesa kwa ajili ya hilo paa? Haya. Tuache hawa watu wa Kigoma wameshindwa. Haya. Tabora, wa Kigoma wameshindwa Tabora mkoa gani? Kuna Waislamu pale nao wameshindwa nao vile vile kuchangia hilo paa na hiyo mikeka. Tuache Tabora. Umeingia Dodoma nako hakuna Waislamu.
Dodoma omba omba pale hawana hela mzee.
Haya,
Dodoma omba omba wale.
haya Morogoro,
Hawana hela, maskini tu wale.
mkoa wa Pwani mpaka Bagamoyo ti hapa tulipo ndo kwenye hela kweli hapa?
Sura yako tu inaonyesha mzee una hela.
Hela ninazo kweli.
Hassan.
Sawa sawa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hassan ya vipi?
Kumbe unamjua wewe mwenyewe mnajuana?
Namjua mwanangu vipi tena?
Sasa kwanza
Unaharibu mchongo mama, unaharibu mchongo, unaharibu mchongo.
Eh?
ngoja kwanza kabla mambo yote kwanza ngoja nataka nikupe change ili nitumbukize.
Eh? Ah, vipi wewe, hebu njoo.
Ah, mama, mama unaona sasa kaondoka na hela.
Nini? Eh?
Ushaharibu mama, ushaharibu.
Kuna nini kwani?
Mwanzo nilikuwa napiga madili ya hela, nishaingiza kala kitatu mpaka sasa hivi.
Hela mama yangu.
Mama wachenzi. Ashaniharibia rudi mkubwa naye wa ovyo.